Shetani, roho za majini juu ya nyumba hii, kwa jina la Yesu tunaweka wigo wako wa moto. Tunaweka wigo wako wa moto. Roho Mtakatifu, simama katikati yetu. Simama mwenyewe Mfalme wa wafalme. Maana pekee ndio wetu. Shetani ajabu na njia zozote, tunampiga kwa jina la Yesu, tunampiga kwa moto, tunamwangusha kwa Roho Mtakatifu. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye neema, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Shetani, katika jina la Yesu, popote unaposikia sauti hii, ni sauti ya mamlaka, ni sauti ya nguvu ndani yake. Shetani, huna mamlaka juu yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, simama mwenyewe wa majeshi, ninakuepusha roho ya shetani kwa jina la Yesu, ninakupiga kwa jina la Yesu. Ninakuepusha kwa jina la Yesu, ninakuepusha kwa jina la Yesu.
Flaviani kutoka Mbingu Tandale. Hii ni kamati ya roho mbaya.
Ndugu yangu, habari sasa hivi?
Safi, hali vipi?
Safi tu, sijui wewe.
Ni njema.
Sawa.
Ehe, vipi utokako?
Huko nitokapo sio kwema hata kidogo.
Shida nini?
Changamoto nyingi ndugu yangu zimenikuta huko.
Ndugu yangu na wewe, ndugu yangu kwa na changamoto ndugu yangu.
Ah, sio kama hivyo.
Eh.
Unajua pale nyumbani nilipokuwa najipumzisha nikasema ngoja nitulie kwanza hapa.
Eh.
Uchovu huu nipumzike.
Ah.
Nikawa nimepitiwa na usingizi.
Ah, maana yake ulilala yani kidogo.
Eh, nililala.
Hapa hapo nakuelewa.
Sasa kukulala ghafla nikajikuta nimeota ndoto moja hivi mbaya sana.
Eh, ndoto gani hiyo?
Sikutegemea, sijui kama itanitokea kweli au la.
Ndoto gani?
Hiyo ndoto inatisha sana. Nimeota wachawi wamenibeba, wananifanyisha kazi na mimi ndo wananitesa.
Ah,
Sasa kunitesa vile, ghafla nikashtuka tu ghafla pa. Nasema hii ndoto sio nzuri.
hapo umenitisha.
Ngoja niende kwa mchungaji.
Mm.
Nilipofika kwa mchungaji wetu wa pale nyumbani, karibia na nyumbani pale.
Eh, namfahamu wewe.
Nikamwelezea shida yangu. Sasa nilipomwelezea shida yangu nikajua labda atanisaidia maombi au atanisaidia kitu fulani cha kujikinga nacho.
Eh. Eh.
Anaanza mchungaji mwenyewe yule anaanza kunielezea habari za kuokoka, sijui kwenda kanisani, kwenda wapi. Nikabidi tu niachane naye, nitembee zangu, ndo tumekutana naye njiani hapa. Yaani sina.
Kanisani tena?
Ndio kaniambia twende kanisani nikaokoke.
Hapo sikiza nikwambie mdogo wangu.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa. Hata unaona wanaenda kanisani sijui na nini.
Mm.
Wanapoteza tu muda kutafuta maisha. Sikiza nikwambie kitu.
Ndio. Mm.
Maisha sasa hizi hivi tafuta pesa mdogo wangu.
Da, kweli.
Unaona? Huyo mganga huyo mchungaji achana naye. Sawa?
Ndio.
Sikiza nikwambie. Kanisani kwenyewe sasa hivi usipokuwa na pesa ni sawa na bure.
Mm.
Watahitaji michango wewe huna. Watahitaji sadaka wewe huna.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu ndo baadaye anaanza kuhubiri tena madhabahuni mwenyewe tena.
Ndio, ndio hivyo, ndio nikaa nifikiria iko.
Kwamba oh, watu wengine hawatoi michango sijui na nini, hiyo inakuwa sio. Sasa ushauri wangu ni hivi.
Ndio.
Ndoto yako dogo imenishtua. Twende kwenye point, tuachane na mengine. Twende kwenye point. Yaani dogo, ndoto yako kweli imenichanganya.
Oh, yani hapo nisaidie.
Ila ninachokushauri mimi hapa ni hivi. Cha kuangalia sasa hivi hivi. Cheza na mazingira mengine. Unajua unapoishi pale, mimi nafahamu kwamba ni kijijini sana.
Pale kijijini, ndio.
Unaona? Vijijini asilimia kubwa sana wachawi wengi.
Mm.
Kwa sababu unakuta amekaa shangazi hapo hapo, bibi hapo hapo, sijui baba, sijui nani, ndugu, yani ndugu wote wamejikusanya hapo hapo.
Ndio.
Siku hizi dogo hakuna ndugu ambaye anapenda mafanikio ya mtu.
Ndio hivyo. Da.
Ondoka uende sehemu zingine. Unajua wakati mimi bado nasalisali vile, kuna maandiko fulani hivi ninasomaga, anasema kwamba ondoka uangaze. Yani maana yake unavyoondoka ndo maana yake unaenda kufanikiwa huko. Yaani unavyoondoka kwenda kutafutia nje na mazingira ya nyumbani, ndipo ambapo mafanikio yako yapo.
Ndio. Mm.
Nabii huwa hatukuki kwao na huwezi ukafanikiwa ukiwa nyumbani kwenu. Umesikia mdogo wangu?
Ndio, ndio.
Ndio maana wachawi wengi wanakuandama. Mimi ushauri wangu ili kuepuka hao wachawi wanaokutesa sasa hivi hivi, tembea, nenda katafute hela.
Hapo umenipa ufunguzi.
Eh.
Maana na miaka mingi sana nipo pale kijijini pale, sielewi nifanye nini. Nimepata ushauri wako.
Ndio.
Na mimi nitaufanyia kazi. Ngoja siku mbili tatu hizi hizi nifanye jitihada ya kutafuta hela.
Eh. Yaani
Angalau niende hata mjini huko nikapigane pigane kidogo.
eh. Yaani mdogo wangu, afu nikupe siri nyingine mdogo wangu ni hivi.
Ndio.
Sasa hivi hivi maisha yanaendeshwa na nguvu kidogo.
Mm.
Huwezi ukawa na maisha mazuri pasipokuwa na nguvu kidogo. Kwa hiyo tafuta angalau mtaalamu mzuri ya kutengenezea mazingira ya maisha.
Nguvu, nguvu,
Wewe uone mimi mwenzako sasa hivi nachana nilikuwa maskini nini, lakini sasa hivi ndio hivyo yani.
nguvu, nguvu gani namaanisha? Namaanisha nguvu gani?
Mdogo wangu funguka, wewe ni mtu mzima dogo.
Manake tafuta mganga mdogo wangu ili akupe pesa. Sasa hizi pesa ndio kila kitu mdogo wangu.
Sawa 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 sawa, nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Unajua pale kijijini kwetu pale kuna kamganga kamoja hivi. Na sisi kataweza kunisaidia kazi.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, jenga imani ndani ya moyo, usiseme kale. Sema yule.
Ndiyo.
Alafu hata unavyoenda kwake usiseme ya kwamba naenda kujaribu, sema naenda kufanya hivi nifanikiwe. Wewe uone mimi mwenzako sasa hivi nachana tu maisha yanaenda nini.
Na sawa sawa. Sawa, nataka kufanikiwa, nataka kufanikiwa. Lazima nikafanye kitu kama hicho. Lazima nikafanye, niende kwa mganga yule.
Dogo. Alafu kwanza, alafu shukuru sana ulivyokutana na mimi. Ni watu wachache sana ambao wanawaeleza watu siri za maisha.
Da? Ndio.
Bila hivyo dogo utoboi.
Da, basi.
Watakuandama mpaka unakufa dogo.
Asante sana, asante sana kwa ushauri.
Poa.
Asante.
Fresh dogo.
Kwa hiyo unaelekea wapi huko?
Bwana, naelekea zangu mimi hapo kati hapo. Nikaangalia mahitaji hivi.
Da, basi poa.
Lakini sasa vipi huyo mganga mwenyewe, lakini wewe unamwamini yuko vizuri?
Yaani ndugu yangu sijawahi kwenda kwa huyo mganga, ila sijui nasikiaga sikiaga tu, lakini hajavuma vuma sana, lakini sijajua.
Sasa sikiliza dogo.
Labda nikienda. Ndio.
Nitafute. Mimi kuna sehemu nitakupeleka kwenye chimbo langu. Huyo mwamba ni hatari. Yaani kila unachokitaka chapu kwa haraka sana unapata.
Da, hata pesa.
Utaniona? Mimi si unaona nilikuwa sina chochote, nilikuwa napiga vibarua nini, lakini sasa hivi mimi na biashara zangu nini kwa ndio hivyo yani, ndio hivyo.
Ndio, ndio, ndio. Basi poa, niachane na huyo kwa yupo kwako ambaye.
Yani yuko vizuri.
Sawa basi, haina shida.
Poa poa.
Sasa ngoja mimi nifike zangu kwanza huko.
Basi fresh dogo.
Haina shida.
Usiogope.
Ah, poa.
Kibabe.
Haya haya, poa.
Ni uchawi nao sometimes ni mbaya afu ni mzuri. Ah, wewe jamaa. Sasa hivi.
Pita.
Asante.
Ndio.
Wateja.
No.
Oho. Mwenzako si nimeenda pale kwenye ile nyumba ya yule mchungaji. Nikajichanganya nijisahau. Sawa?
Nilitoa akili.
Nikajitoa ufahamu. Nikaenda. Hapa nikapiga miuno pale mwanangu, nikapiga miuno, nikapiga miuno. Hii kitu nikaungua.
Acha. Kikaitikia.
Waa! Yule mchungaji yule sio mtu wa kumsogelea jirani kabisa.
Ile noma ile.
Yaani yule ni hatari.
Ah, bwana yule mchumba tu.
Sasa sikia. Sikia nikwambie. Sasa hivi nakuja na plan B. Laiti kama plan A wameshaifanyia utukutu. Yule pale lazima tutoke naye.
Au sio?
Nilisikia na mke.
Ah.
Sasa mke wake sidhani kama naye ana imani, tutamuingilia.
Acha tani.
Tuangalie kama naye atakuwa na imani au hana.
Au hana.
Kama ana imani, itakuwa ni vigumu zaidi kuna nini kwenda kumfanyia fanyia umanyanga.
Mbona lazima yule?
Unajua tumezaliwa nao.
Eh.
Uchawi tunao.
Ukoo wa uongo.
Huu wa ukoo kabisa huu.
Lazima.
Unajua mimi sijalisi. Mimi sijalisi. Kwa hiyo light kama nikiona kama ananisumbua sana namfuata. Sitaki anione lakini kimya kimya nampiga manyanga. Nikiona vipi mume wake yule inaonekana ni mtumishi sana. Pale ana mtoto mmoja mdogo mdogo hivi. Yule mtoto nahisi kwa imani lazima tu atakuwa anasubiria afikie hata miaka 6 7 wapate mwingine. Sasa mimi naweza nikaingia pale nikamloga kana mimba, yani chap.
Inabidi uonekane, inabidi uonekane. Sababu ukionekana jambo inaenda kwa haraka. Akishtuka ngoma hii moja. Nini?
Kwa sasa hivi ni kwenda kukijaza mimba kimke chake.
Lazima
Nikijaza mimba najua tu lazima ataanza kuhangaika kujua hiyo mimba imekuwaje kuwaje, watagombana. Unajua si wachawi tunapenda watu wagombane bwana.
utaki uchome kitu afu kitoke kitu uongo.
Sisi wakati tunapenda tuvuruge vuruge ndoa.
Cha ukoo.
Tunavuruga vuruga.
Cha ukoo.
Hatujalisi.
Kweli bwana.
Kwa hiyo kilichobakia ndio hicho. Nadhani tuende tukafanye muamala huo. Sasa sikia. Ukishaona mambo yamezidi, unakuja kunisaidia.
Hapo bila kuchoka.
Mimi mwenyewe nitajua jinsi gani ya kwenda kuvipelekesha vile vichawi vyangu vile.
Bila kuchoka.
Kuna kichawi cheupe pale na kichawi cheusi. Nikivifanyia manyanga.
Lazima.
Navipelekesha vikapigwe kwanza, vikapigwe vivurugwe vurugwe. Alafu ndo mimi niende.
Hata mimi mwenyewe ukiona vipi unanishtua.
Haina noma. Mimi nitakushtua.
Kwa mimi mwenyewe naziwezaga hizo pigo.
Bila shaka, bila shaka.
Au sio?
Eh.
Basi imeisha.
Ah, basi poa.
Wanaume tuongee maneno mengi.
Tunamaliza.
Sasa Tuchinje kwa nini kumaliza jambo dogo sana?
tunachinja. Si kila mtu na imani yake bwana.
Eh, ndio.
Sisi tumefuata giza, wenyewe wamefuata za mwanga.
imani zao Au sio?
Eh, sasa mimi ngoja niende bwana.
Au uko chooni wewe, usiende huko nje huku.
Ah, nikajua naenda kunya.
Au haya bana.
Haya.
Tutaonana baadaye basi.
Ah, haina shida, haina shida.
Eh.
Tu shida lulu.
Mke wangu, za mchana unafu unaniambia una mimba? Vipi? Sio mimba hiyo?
Ah, mimi sijui, imetokea tu.
Mke wangu, unajua hapa nilikuwa nawahi kwenye huduma. Lakini nashangaa hapo asubuhi umekuja umetoka vizuri tu hapa, alafu sasa unarudi na mimba. Shida nini?
Mungu sielewi mwenyewe.
Auelewi nini wakati umerudi na mimba? Mimba si mimba hii.
Mume wangu, mimi sijui.
Bwana asubuhi hapo umetoka vizuri tu alafu hujarudi na mimba.
Mume wangu, mimi sijui.
Mke wangu, unajua wewe ni mwanamke ambao mimi nimefunga ndoa na wewe. Lakini hawezi kurudi na mimba hapa wakati mimi mimba sijakupa.
Mume wangu, ndio maana nakwambia mimi sijui mume wangu kama imetoka wapi.
Sasa hii mimba imetoka wapi mke wangu?
Mume wangu, mimi sijui mume wangu.
Unajua kama ni majaribu.
Mume wangu kweli, mume wangu sijui.
Ah, ni majaribu. Ah, ni majaribu.
Mume wangu kweli.
Mke wangu, najua sio mapenzi yako. Bali najua hivi ni viibilisi, vishetani vidogo vidogo tu vinakunyang'anyia wewe. Asubuhi nilikuwa na maombi hapa. Kuna vichawi vimejileta hapa vimekula makofi. Sasa hivi vimeanza kuingia kwa mke wangu. Hii sio mimba. Hii sio mimba. Mke wangu, naamini kwamba hii sio mimba.
Naamini mume wangu.
Basi leo ngoja tumuombe Mungu nikiwa na wewe kwenye maombi yangu. Unaamini lakini?
Naamini.
Kwa sababu neno la Mungu linasema aminini nanyi mtapona. Kwa hiyo ukiamini mke wangu kupitia maombi tunayoenda kuomba sasa hivi, naamini utapona. Na hii sio mimba ya kawaida, ni nguvu tu za kishetani zinakufuatilia.
Naamini.
Basi tuingie ndani. Unajua mke wangu wewe, shida yako ni mvivu sana wa maombi. Maana vibilisi vya shetani vinakufuatilia. Sema, e Mungu, nimekuja mbele zako.
Ee Mungu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye makosa.
Mimi ni mwenye makosa.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekuja kwako e Mungu.
Nimekuja kwako e Mungu.
Nahitaji Mungu.
Nahitaji Mungu.
Unipokee.
Unipokee.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Na dhambi zangu zote.
Na dhambi zangu zote.
E Mungu.
E Mungu.
Mimi mwanao.
Mimi mwanao.
Najileta mbele zako.
Najileta mbele zako.
Amini kwamba Mungu anaenda kufanya kitu mbele yako. Baba uliye juu, tazama mimi ni mtoto wako, nasi tumekuja mbele zako. Tunahitaji neema yako Bwana itawale juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu. Roho wako Mtakatifu Bwana tunakuachilia mahali hapa. Najua kuna nguvu za adui shetani zinazojiinua katikati ya nyumba hii. E Mungu, naleta utukufu wako na heshima yako mfalme kwenye nyumba hii hapa. Hata mke wangu Mungu, najua kuna magonjwa yamekuja ovyo ovyo. Tunaenda kuyatoa kwa jina la Yesu.